Naam, mtazamaji wa Trend TV, leo niko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na moja kati ya changamoto ambayo amekutana nayo huyu hapa si mwingine bali ni mwanadada ambaye yuko katika record label ya Princess Record ambayo ni record label ambayo inamilikiwa na NANDY. Nadhani unafahamu kwamba NANDY bwana ana record label yake ambayo kwa sasa hivi ina msanii mmoja tu, na huyu si mwingine bali ni Yammy. Sasa Yammy bwana, katika harakati za hustling za hapa na pale ni kwamba alikuwa na show sehemu inaitwa Lamu. Umeona eh? Sasa huko kwenye show kuna incident ambayo imetokea, kiukweli imemdevastate, imemfanya kidogo amevurugika, amevurugika, amevurugwa. Yani ameshindwa kuelewa kwamba nini ambacho kimetokea, lakini at the end of the day nimependa the way ambavyo alichoandika yeye ni kwamba amemshukuru Mwenyezi Mungu, ameandika tu alhamdulillah, ameelezea situation jinsi ilivyo na hii hali imemkuta akiwa yuko wapi, lakini at the end of the day akasema kwamba yote yeye anamshukuru Mungu. So hii ni kitu ambacho kimeleta hofu kubwa kwa mashabiki wa Yammy na wadau wa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, ni kutokana na kwamba wakati yuko Lamu, wakati anajiandaa kwa ajili ya kuperform, alikuwa na show huko, lakini kwa kitu cha ajabu kidogo ni kwamba damu zilianza kumtoka puani. Umeona bwana eh? Damu zimeanza kumtoka puani, kitu ambacho yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa kwamba sababu iliyosababisha yeye kutokwa na damu puani ni nini. Wengine bwana kwenye comment wamesharuka moja kwa moja akasema kwamba ni mambo ya kishirikina, lakini haiko hivyo bwana. Sometimes sio kila kitu lazima ukihusishe na imani za kishirikina. Umeona eh? Kwa hiyo hii bwana inatokana na baadhi ya sababu nyingine tofauti tofauti, lakini nataka hapa nikuripotie jinsi ambavyo yeye mwenyewe kwanza Yammy alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati anahangaika kusolve swala hilo. Kwa hapo kuna video pia vile vile. Ngoja kwanza usikilize video situation ilivyokuwa, hali ilivyokuwa kipindi hizo damu zinamtoka, alafu then nitakusomea ujumbe ambao Yammy ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram.
Chukua, chukua, chukua. Tumia hiyo. Relax, mama. Relax, yani usilie damu isitoke hapo. Yaani pole. Usilie ili usisweat, usilie.
Yeah, so Yammy alikuwa analia kwa muda wote huo ambao damu zilikuwa zinamtoka. Nadhani ni uoga au wasiwasi au fikra zake labda zilienda mbali, lakini kilichotokea ni kwamba yeye akaandika hapa ujumbe, ameandika hivi: mtihani kila mara mpaka unaweza uliza Mungu why me? Kabla ya show yangu hapa Lamu nimeishia kupata matatizo. Alhamdulillah, yote ni mitihani ya Mungu na hakika yeye ni shahidi wa yote yanayonitokea. Yammy akaendelea kuandika hapa, akaendelea kuandika kwamba kila baada ya dhiki ni faraja, alhamdulillah. Hivyo ndivyo Yammy alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameambatanisha na video ambayo inamuonyesha akiwa ana watu wanajitahidi kumpa comfort baada ya kuona kwamba damu zinamwagika puani. Sasa nataka nikusomee comments ambazo zimejitokeza hapa, wadau wanazungumziaje hii issue. Lam Platnumz anasema kwamba pole mdogo wangu, hili nalo litapita, litapita tu, udhu na uswali japo sunna ya rakaa mbili na inshallah utakaa poa. Huyo jamaa ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Mbosso njoo umpe pole Yammy. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba umepatwa na nini Yammy? Mbona damu ni nyingi hivyo? Tatizo ni nini kwani? Kuna mtu ameuliza hivyo kwa sababu ukiangalia hiyo video damu zinazomwagika kweli zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa kawaida, ngoja nikuelezee jambo kwanza kabla sijaendelea kusoma comment ambazo zimejitokeza kutokana na maoni ya wadau jinsi walivyolielewa hili tukio. Ni kwamba kwa kawaida ni kwamba issue ya kutokwa damu puani sio kitu kigeni sana. Umeona eh? Kwa watoto wa kike sijui niseme au kwa mtu yoyote ule, ni kwamba kama kuna vimishipa fulani hivi vidogo vidogo huwaga vinapasuka kutokana na joto, stress au labda anxiety. Yani kuna vitu vya hapa na pale vinasababishaga vimishipa vidogo vidogo vinapasuka, huenda ni kichwani au sehemu yoyote ile mwilini kutoka, lakini sana sana sehemu za kichwani ndio huwaga inasababisha damu zinatokaga puani na zinatoka kidogo tu, baada ya muda Zinakata, lakini kama zinatoka nyingi hivi huenda likawa ni tatizo lingine. Kwa hiyo naona hapa kuliko kumcomfort na kumwambia kwamba apoe na nini, ni vyema wakampiga simu hata kwa daktari aje amcheki. Unajua vitu kama hivi sio vya kuvichukulia poa. Kama damu zingekuwa kidogo tungesema kwamba ni vimeshiba vidogo vidogo vimepasuka huko kichwani, kwa hiyo zinauaga damu inatoka kwa muda kidogo afu inakata. Lakini kama ni nyingi kiasi hiki huenda likawa ni tatizo lingine, lakini hopefully tunaomba Mungu awe yuko salama huyu binti. Umeona? So tukirudi kwenye comments, kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana una Euclides, uwe unakula mzee, sifa za kitovu zitakumaliza. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anadai kwamba Yammy anatakiwa azingatie zaidi kula kwa sababu labda mwenyewe anataka kuwa na flat tummy, yani asiwe na tumbo kubwa, anajinyima kula. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea yeye kutokwa na damu puani. Umeona? Haya, kuna Official Nai hapa, huyu ni celebrity mwingine hapa Bongo wa kike, amesema kwamba jamani, mdogo wangu. Kuna mtu hapa anaitwa Azee Hechi amesema kwamba so sorry my love, yani anampa pole. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nyanda ameandika kwamba pole. Kuna mtu hapa anaitwa Jazi, anaitwa Jazam Ali underscore amesema kwamba pole sana Queen, let's move on. Kuna mtu hapa anaitwa Pretty Barbara ameandika kwamba pole sweetheart, usilie. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba pole sana, kila jaribu ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa mtu amesema kwamba pole sana Yammy, baada ya dhiki ni faraja. Kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba Mbosso, Yammy anataka uje umbusu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu amesema kwamba kuku gani tena unataka au kukuliza. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba pole sana classmate wangu. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba what's wrong. Okay, hii nadhani utakuwa umekutana na hizi comment ambazo katika page ya Yammy anaulizwa sana kuku gani unataka, kuku gani unataka. Hii ni kutokana na kwamba kuna verse ambayo ameiweka katika wimbo wake anaimba hivyo kwamba kuku gani unataka kukupatia sijui nini au kukupatia kitu gani sijui. Sasa watu wanakuja kuuliza kwamba unataka kuku gani au kukuuliza. Wanawake ni kwamba wanarifaa vitu ambavyo aliimba katika wimbo wake. Umeona? Kwa hiyo ukikutana na hizo comment za kuku gani unataka, kuku gani unataka, ni kutokana na track ya Yammy ambayo ameitoa hivi karibuni, kuna maneno anaimba hivyo. Haya, mtu mwingine anasema kwamba inabidi ufanye remix ya Mlio, unalia vizuri sana mwaya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, shida nini Yammy? Wameiba kitovu au? Kuna mtu amekuja kuuliza tena swali hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tutafuatilia kwa ukaribu kuweza kufahamu kwamba hali ya huyu binti Yammy inaendeleaje baada ya hiki kilichomkuta. Na tukipata updates kuhusiana na hali ya afya yake inaendeleaje, basi moja kwa moja tutakuja kuripoti, kwa sababu hii imetokea jana kabla haja perform. Umeona? Jana kabla haja perform majira ya usiku ndo aliposti hiyo, aliweka hiyo posti katika ukurasa wake wa Instagram. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.